Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza vipapatio vyenye coat na asali. Kama mnavyoona hapo, kwanza hivyo ni vipapatio ni nusu kilo, nitaanza kuvikatakata. Iko kipande hapo cha kwanza nilichokikata hicho sitakitumia, utaweka tu pembeni, unaweza ukavikaanga, ukavichemsha vyovyote vile. Nitatumia hivi vipande viwili ambavyo nitavikatakata vitakuwa kama hivyo. Baada hapo nitaviweka kwenye bakuli alafu nitavisuuza na maji masafi. Ukishamaliza kuvisuuza vizuri, sasa ni muda wa kuwekea viungo. Nitawekea chumvi, utaweka kiasi chako cha chumvi. Nitawekea pilipili manga nusu kijiko cha chai. Utawekea na hii mimea ni mixed herbs, unaweza ukatumia vyovyote, unaweza ukatumia giligilani ama unaweza usitumie pia, hamna shida. Nikaweka na hii ginger and garlic paste, kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Utachanganya vizuri afu utaweka pembeni. Wakati umeweka pembeni, utaanza kutengeneza sasa mchanganyiko wa unga ambao nitatumia unga wa ngano nusu kikombe, afu nitatumia corn flour robo kikombe. Nitaweka na chumvi kidogo afu nitachanganyia. Kama hauna corn flour hamna shida, tumia tu unga wa ngano pamoja na chumvi. Baada ya hapa sasa utaweka mafuta kwenye frying pan hapa. Wakati anapata moto, sikuona clip ya namna nafanya hivi, nadhani ilipotea. Utachukua kile kipande cha kipapatio, utaweka kwenye unga vizuri, utakifunika na unga vizuri, afu utakiweka kwenye mafuta kama hivyo. Unachukua tumake kina maji maji na vile viungo, kwa hiyo ni kitashika ule unga wa ngano. Baada hapo utaweka kwenye mafuta hivyo. Moto uwe ni wa kiasi na wakati, usiwe mkali sana. Baada ya hapo vikishaanza kuwa brown kama hiyo, utavitoa utaviweka pembeni. Utafanya hivyo kwa kila kipapatio mpaka pale utakapomaliza. By the way, hapa ulipofikia pia unaweza ukasave hivyo hivyo ukala hivyo hivyo, bado ni nzuri, lakini sisi tutaendelea tena kutengeneza. Vitakuwa kama hivyo ukishamaliza. Kinachofuata sasa nitaanza kutengeneza hii sauce ya asali ambayo nitatumia ketchup nusu kikombe. Unaweza ukatumia tomato sauce tu nusu kikombe. Nitachukua asali, nitatumia vijiko vitatu vya chakula vya asali. Utacha moto ukiwa ni mdogo sana hapa. Utachukua vinegar, hapa sikuweza kuionyesha. Nitaweka vijiko viwili vya vinegar vya chakula, alafu nitatumia hii soy sauce kijiko kimoja cha chai. Utachanganya vizuri, utaendelea kuchanganya vizuri, alafu utaweka black nanio pilipili manga, I mean kidogo tu kwa ajili ya kile kiharufu. Itakuwa hivyo, umeona, itakuwa inatiririka hivyo. Baada ya hapo sasa utachukua vipapatio vyako utaviweka pembeni kwenye bakuli, alafu utachukua hii sosi utaimwagilizia kwa juu. Utachanganya vizuri kuhakikisha kwamba kila kipapatio kimepata sosi na kimefunikwa na hii sosi ya asali. Ukishachanganya hivi vizuri, vipapatio vyako vya asali vinakuwa viko tayari. Unaweza ukala na chapati na wali na ugali na mkate, hivyo hivyo bila kitu chochote, vyovyote vile unavyopendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.